Sasa ndugu zangu wa vyombo vya habari na wanachama kama mpo, siku ya leo ni siku ya kufungua ukurasa mpya katika historia ya chama chetu. Ni siku ya kufungua ukurasa mpya kwa sababu ambazo nilizielezea kwa kirefu siku ya Ijumaa iliyopita, na kwa kuielezea kwenu na kuandika ule waraka wa kwa nini nagombea. Katibu mkuu amenikabidhi fomu za kugombea. Ninaenda kuzijaza hizi fomu kama inavyotakiwa, na kesho tukijaliwa nitazirudisha na kuzikabidhi kwa katibu mkuu baada ya kulipia malipo ya fomu yanayostahili. Jana katibu mkuu alisema ni shilingi milioni 1,500,000. Kwa tutarudisha fomu kesho. Hizi fomu nahitaji kuzisemea kidogo. Hizi fomu zinatakiwa zilipiwe hiyo ada yake ya shilingi 1,500,000. Nilitaka ningeilipia mimi mwenyewe. Kuna wanachama wema wanaofikiri kama mimi, wanaofikiri kwamba uchaguzi huu uwe mwanzo mpya kwa chama chetu, ambao wamechanga fedha kwa ajili ya kulipia hii gharama ya kuchukulia na kurudishia fomu. Lakini hata hivyo, hiyo fedha waliochanga wanachama haitatumika kulipia hizi fomu, na fedha yangu mwenyewe vile vile haitatumika kulipia hizi fomu. Hiyo shilingi 1,500,000 inayotakiwa kulipia hizi fomu imetolewa na mwanachama wetu mmoja anayeitwa Edgar Edison Mwakabela, kwa jina maarufu anaitwa Sativa. Sativa ndiye aliyekamatwa na watu wa usalama wa nchi hii, akateswa vibaya sana, akapigwa risasi na kutupwa porini kwenye mapori ya mkoa wa Katavi. Mungu si Athmani, Sativa yuko hai leo, yuko uhamishoni, imebidi akimbie Tanzania ili wasimalizie, wasije wakamuua kama walivyokusudia. Kwa yuko uhamishoni, na amenipigia simu akaniambia, mheshimiwa, mimi naomba nikulipie hiyo fomu, na naomba nikulipie hiyo fomu kwa sababu naamini kama ukiwa mwenyekiti wa hiki chama utafanya ile kazi ambayo inahitajika kufanyika katika nchi hii, na hiyo ni kupigania haki za Watanzania, kupigania Tanzania mpya itakayohakikisha kwamba hatutekwi na kupotezwa kama Deus Soka, hatutekwi na kupotezwa kama Ben Saanane au Azory Gwanda au Simon Kanguye au hawa ambao wamepotezwa. Akasema na kulipia hiyo fomu kwa sababu naamini ukiwa mwenyekiti utaongoza mapambano ya kudai haki ili isije ikatokea tena kwa watu kutekwa na kuteswa na kuumizwa kama nilivyoumizwa mimi, kama alivyoumizwa Yeye. Kwa hayo ni maneno aliyoniambia Sativa jana wakati ananiambia atanilipia fomu.